Ulikuwa unafanya nini hapo? Nani alikwambia ukae hapo? Si nilisha kukataza kukaa hapo? Nilikwambiaje? Huna kazi na hapa sebleni. Ni mimi na baba yako tu ndo ambayo tunapaswa kukaa hapa. Mtoto gani usiyesikia? Mbona huna adabu wewe? Nilikwambia wewe utakuwa ukimaliza kazi ni chumbani na kunisikiliza sauti yangu. Nitakapoita ni kutoka mara moja na kunikimbilia. Sio unakaa chumbani kama vile kiziwi. Sikukwambia uje ukae hapa kwenye makochi. Unajua bei yake wewe? Eh? Unajua bei yake? Nakuuliza, hayo makochi yalinunuliwa na nani? Nakuuliza tu. Hata kama ni baba yako, lakini tambua yule ni mume wangu kwa sasa hivi. Hauna chochote cha kufanya dhidi yake. Umesikia wewe? Na mahali anapokaa baba yako sio lazima ukae. Utakaa sehemu nyingine. Na habari za kujilizaliza sitaki katika hii nyumba. Hakuna msiba hapa. Usituletee uchuro mwenda wazimu.
Mama, nachoka kukaa ndani. Nakaa ndani muda mrefu na nachoka. Naomba niwe naangalia tu vipindi, nikishamaliza basi kazi zangu. Kwa sababu nimefanya kila kitu mama. Kila kitu nimemaliza. Sijakubishia, nimefanya. Naomba niangalie tu TV. Kuna vipindi ambavyo nilikuwa nimezoea kuvifuatilia. Tafadhali, sitoharibu chochote. Na hakikisha basi nitakaa chini. Naomba nikae hata chini. Mama, najua unipendi, lakini naomba hata kama unipendi, usiwe unaninyanyasa, unakuwa unanitia uchungu. Namkumbuka mama yangu. Namkumbuka mama yangu, sijui kwa nini aliondoka. Akaniacha bado mdogo. Tafadhali
Usiniletee uchuro wewe. Unataka kusema mimi ndo nilimuua mama yako? Alikufa mwenyewe huko na maradhi yake. Unalia nini? We mtoto mdogo hapo ulipo. Ni mtoto mdogo hapo ulipo wa kufungwa nepi. Sikiliza nikwambie wewe. Wacha kujilizaliza, we ni mtu mzima. Sasa hivi ungetakiwa hata uwe katika umeolewa, una nyumbani kwako. Umekaa hapa unafatana fatana na baba yako tu. Kazi unataka kukaa na kuangalia TV. Hiyo TV inakusaidia nini katika maisha yako? Ungeenda hata kubeba maji ukafunga ukauza. Ningekuona ni mwanamke mjasiri ya mali wa maana. Umekaa hapa ni kujilizaliza kila wakati, mama yako mama yako. Kuondoka ameshaondoka. Unataka nini? Nikamfukue nimlete? Huu ni wakati wangu. Ulikuwa wakati wake na ulipita. Sasa unataka nifanyeje? Sikiliza nikwambie we Maria, tena akili kukae sawa. Mimi ndo mke wa baba yako. Hata mama yako akifufuka sasa hivi inabidi atambue.
Sawa mama, nimekuelewa. Dadi, mbona umenuna hivyo? Kuna tatizo gani mpenzi wangu? Una shida yoyote? Dadi, pole, nimechelewa kurudi mpenzi wangu, lakini nilikuwa nafanya jambo la msingi. Dadi, natumai sijakukwaza. Paula ameenda wapi? Mbona sisikii kama kuna mtu huku nyumbani? Ama amelala? Umeshakula mume wangu? Ama nikakutengea chakula sasa hivi? Dadi, come on, tafadhali zungumza. Unajua ukiwa umenuna namna hiyo, alafu ukiwa una hasira hivyo, mimi huwa unaniogopesha. Kuna kitu chochote ambacho nimekifanya kisicho cha kawaida? Ama kuna sehemu yoyote ambapo nimekosea? Eh? Kila wakati huwa nakwambia Dadi, kama nimekosea niambie, nijue pa kujirekebisha, kwa sababu najua wewe ndo mtu ambaye nakupenda kuliko kitu kingine chochote.
Hebu wacha unafiki we mwanamke, wacha unafiki. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Alafu wewe ulikuwa unaniambia na kunishauri nimtafute huyu mwanangu Paula, kumbe hata kumpenda umpendi. Nikiwepo hapa nyumbani ndo unajitia kisabengo kumtafuta na kumwitaita kila wakati. Kumbe mkibaki nyote hakuna kitu chochote ambacho huwa unamfanyia zaidi ya vituko, vituko tu. Hivi nikuulize Claudia, unakumbuka nilivyokuleta na vumbi nyingi? Unakumbuka kweli? Unakumbuka nilivyokutoa kule nilikokutoa na yule mama yako kichangu doa kidogo? Nikuulize tu Claudia, unashindwa kumdhamini mtoto wangu mwenyewe Daudi, unashindwa Thamini mtoto mpaka nalalama namna hiyo, na wewe umetoka hapa nasikia umeenda kwa vibwana vyako eh? Claudia, unataka kuniua, unataka kuniua.
Dadi, nani amekwambia hayo maneno? Mimi nimeenda kwa yule dada ambaye niliyekwambia ni muuza duka, na unaweza ukaenda kwake, ana cameras, ukaenda ukatizama ni muda gani ambao niliingia pale. Nilienda kuandaa ile proposal ambayo ulinituma. Dadi, ina maana huniamini kiasi hicho? Ni nani ambaye amesema kwamba simthamini mwanao? Dadi, unaweza ukaangalia kwenye kamera, mimi huwa namfanyaje? Dadi, sikiliza nikwambie, mimi ndo niliyetoa wazo la wewe kumtafuta mtoto wako, na sioni sababu ya wewe kuanza kunitupia lawama ambazo sijafanya kitu chochote Dadi, na unajua kabisa siwezi kufanya hivyo. Kama mpaka leo hii Dadi hujanitambua, basi utakuwa bado hujanijua vizuri. Dadi, tafadhali sana, kabla hujafanya kitu chochote, hebu jaribu kuchunguza, alafu ndo uzungumze unachozungumza. Tafadhali Dadi, nakuomba.
Kama kweli ulienda pale, kwa nini ulizima simu zako? Kwa nini uzime simu zako? Si ulijua Daudi atakusumbua ukiwa kwenye mambo yako, ukiwa na vijamaa vyako, unatumia pesa zangu kwa vijamaa vyako, vijamaa ambavyo vina kibwenzi kama kile kilichokuja. Sasa sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie Cloud, nitakwenda kwenye hilo duka la huyo dada nikaangalia, na nikikuta ni uongo, utapanga vibegi vyako na kuondoka. Utaondoka katika hii nyumba, uniache mimi na mtoto wangu tuishi kwa starehe. Na kama humpendi mtoto wangu, pia utaondoka katika hii nyumba, kwa sababu usitegemee Daudi eti nitakupenda na kukuthamini wakati wewe uthamini damu yangu. Unakaa hapa unainyanyasa, unaipiga mateke kweli kabisa. Wewe si unasema unanipenda mimi? Kama unanipenda mimi, na maana na mwanangu utampenda. Mwangalie kwanza mwanamke, ukithaminiwa uthamini.
Dadi, nakuelewa. Samahani, simu zangu zilizima chaji, unaweza ukaziangalia. Dadi, kama kuna mahali ambapo nimekukosea, nisamehe. Siwezi kumchukia mtoto wako. Unaambiwa penda boga, upende na ua lake. Dadi, yawezekana kuna mahali ambapo hatujaelewana, lakini bado hupaswi kunipigia kelele hivi. Chunguza kwanza, utakuja kujua tu ukweli. Pole Dadi, naomba nikakuandalie chakula. Pole.
We Skola, mbona kama duka linakuwa jeupe ama umekula vitu vyote? Sikiliza nikwambie Skola, nataka yale mapesa yote ambayo umeyauza nayataka yote. Nataka nishike mapesa yangu nikalale nayo kitandani, niyaone tajiri na mali zake. Si ndio mimi sasa ndo tajiri mwenyewe eh? Shangazi Kipusa sasa hivi ameolewa. Wewe unakaa tu hapa unaniibia mapesa, unaniibia mapesa. Leo nimekuja kuchukua mapesa yangu, nataka unipatie mapesa yangu. Nataka nikalale nayo kitandani. Wanasema uyalale lakini nakojoaga mara moja. Hiyo ni siri yangu. Nikiakojolea. Lakini si hayatachanika. Sikiliza nikuambie we Skola, nipatie hayo mapesa. Sasa hivi nataka weka kwenye limfuko, maanake utakuwa umeuza sana. Niweke kwenye limfuko mi niondoke zangu. Nataka mapesa yangu. Tajiri na mapesa. Umekumbuka kunywa dawa zako? Nikupe pesa gani? Bosi aliniambia pesa nipeleke benki. Hizo pesa unazozitaka we ni nani? Punguani we. Bosi wake nani? Bosi wangu mimi. We huoni kwamba kichwa chako sio kizuri? Unajisikiliza kweli? Yaani eti umekuja kufata mapesa. Mimi niliajiriwa hapa, nimeajiriwa na yule bosi mwanamke mrembo. Sijaajiriwa na wewe. Yaani wewe unaweza ukaniajiri mimi. Sikiliza nikwambie Rebeka, unaweza ukawa ni mwenye duka, lakini hilo duka lenyewe kuliendesha unajua? Hujui. Sasa nenda kaketi nyumbani, upike ugali, ule na vichwa vya samaki, labda akili itakurudia. Sio unakuja hapa unasema unataka mapesa, unataka mapesa. Hayo mapesa yatoke wapi? Mapesa yatoke wapi we? Ukiwekwa dukani unatafuna wewe, unatafuna. Kuanzia Januari mpaka Disemba ni kutafuna, si utatafuna na hizi mbao za duka wewe.
Unamtukana nani? Unamtukana nani? Unamtukana bosi wako. Nakwambia nitakupiga mavichwa wewe, nitakupiga mavichwa. Unaona ili kichwa lilivyo ni kubwa, nipatie pesa zangu mie niondoke. Unataka kuniletea mchezo? Yaani unaiba mapesa yangu alafu unaniambia niondoke niende nyumbani. Niende nyumbani wapi? Yaani leo kichaa kimepanda na utanipa pesa zangu, la sivyo nitakaa kwenye kila bidhaa. Ni bora niharibu bidhaa zote na tusiuze bidhaa hata moja. Hati wewe Skola, yaani umekaa umejitandaza kabisa hapo, yaani unatumia pesa zangu tu, na mimi nazidi kuwa masikini. Natembea na vidala vidogo, natembea tu huko barabarani, natembea tu huko barabarani. Alafu nimeruka kama mamdogo. Mamdogo alikuwa anaruka kidogo achane sketi. Yaani umenikasirisha sana leo. Umesikia wewe Skola? Nipatie mapesa yangu bwana, na sitoki hapa. Yaani nakula vichwa. Hey, Skola kweli mwezi mchanga nimeuona. Mwezi hujakaa vizuri. Mpigie bosi si. Mpigie bosi. Akisema nikupe pesa, na kwenda benki sasa hivi na kwenda kuchukua hizo pesa na kukukabidhi, lakini akikataa hakuna pesa yoyote ambayo itatoka. Utakaa kwenye kidumu, ukiamua utauruke mpaka kesho asubuhi. Mimi wala hata sijali. Skola, nilichotumwa hapa na kuagizwa ni kwamba niuze hili duka, nipeleke pesa benki, na bosi mwenyewe ndo anaenda kununua manunuzi. Sasa unataka pesa gani? Mimi nakaa na pesa? Mimi nakulaga pesa? Ina maana mimi ningekuwepo na hizo pesa ungenikuta kweli mashavu yangu yamekonda namna hii? Si ningekula mapesa? Mimi silagi mapesa, nakula chakula. Sasa wewe endelea kusimama hapo, waacha usiende nyumbani kwenu. Endelea kusimama hapo wakati unatakiwa ukapike chakula huko.
Cha moto kakipatapata. Baba kamsema kama kitu gani? Na bado mjinga mkubwa huyu. Anafikiri anaweza akanifanya kitu chochote. Mama gani? Mi naweza nikawa na mama wa namna hii? Huyu si anamchuna tu baba. Kwanza hata baba akitoka na huyu mwanamke, huwa anasemaje kwamba ni mke wake? Mke gani huyu? Mtoto mdogo. Yaani mimi ndo nije nimwite mama? Namuona anataka kuchukua kila kitu kwa baba na siwezi kuruhusu. Siwezi kuruhusu hata kidogo. Sasa hivi hakuna tena mtu ambaye atakayeninyanyasa. Nina baba ambaye ana pesa na nitazitumia pesa zote kwa kile ambacho ninachokitaka mimi. Hata hao kina Adela hawakukaa na mimi vizuri. Ananifukuza nyumbani kwake kama mwizi. Nataka nimwonyeshe nguvu ya pesa. Paula, nina baba ana pesa. Ye ni nani? Takataka tu. Nimelelewa kwanza maisha ya kimasikini kama kitu gani? Unapewa chakula kidogo kwa kipimo. Sasa hivi ni zamu yangu.